Pia katika kuimba wanaelekeza juu ya wito. Mtu ameitwa na Mungu kuisikia sauti yake na kuitekeleza katika maisha yake, yaani kuitikia wito. Kwa hivyo vijana hawa wanaanza safari yao kutuonesha jinsi wanavyofurahia Mungu alivyowaumba, na sisi wanatualika na sisi tuingie katika hali kama hiyo. Hatua kwa hatua wanatueleza pia mazingira ambayo yanaweza kuharibu ule uzuri wa ile sura yake Mwenyezi Mungu kama alivyotuumba sisi. Kwa mfano tunapoingia katika dhambi. Lakini wanaeleza pia kwamba tunapotubu na kugeuka, Mungu hatutupi.
Nani anaita? Nani anaita wenye dhambi warudi watubu?
Wawe safi.
Nani anaita? Nani anaita wenye mizigo waje watue?
Msalabani, tega sikio nikueleze, huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa sisi wa dhambi, turudi kwake. Tega sikio nikueleze, huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa sisi wa dhambi, turudi kwake.
Yesu anaita, Yesu anaita, sauti yake ni ya upole.
Mwanangu njoo,
Isikie sasa, isikie sasa, achana na ya dunia hii.
Ipitayo, ishike sasa imani yako, usidanganywe ukaiacha. Siku ya mwisho iko karibu, Bwana akija utajibuje? Ishike sasa imani yako, usidanganywe ukaiacha. Siku ya mwisho iko karibu, Bwana akija utajibuje?
Bila ya Yesu Mnazareti, Mnazareti, Mnazareti,
Tungelipotea, tungelipotea dhambini, tungelipotea, tungelipotea dhambini.
Hata mseme mimi simwachi, mimi simwachi, mimi simwachi.
Yeye anipenda, yeye anipenda Mwokozi, yeye anipenda, yeye anipenda Mwokozi.
Sasa tuimbe, tumeshapona, tumeshapona, tumeshapona.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu Mwokozi, haleluya Yesu, haleluya Yesu Mwokozi.
Nani anaita? Nani anaita wenye dhambi warudi watubu?
Nani anaita? Nani anaita wenye mizigo waje watue?
Msalabani, tega sikio nikueleze, huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa sisi wa dhambi, turudi kwake. Tega sikio nikueleze, huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa sisi wa dhambi, turudi kwake.